Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Ujambo mtazamaji wa kipindi cha Zumari, karibu katika kipindi hiki ambapo katika siku hii ya leo nakuletea miongoni mwa akina mama wapambanaji ambao wamefikisha nchi yetu hapa tulipo hii leo. Kivipi wamefikisha nchi yetu hapa tulipo hivi leo? Na kuomba ungana nasi pamoja ili uweze kuyafahamu hayo na ni kwa nini tunasema maneno hayo kwa ujumla. Katika siku hii ya leo nimebahatika kuweza kufika maeneo ya Oysterbay, nyumbani kwa yule ambaye tumemkusudia hii leo, ambapo si mwingine bali waziri mstaafu katika Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi, lakini alipata kuhudumu katika nafasi nyingi nyinginezo. Alipata kuwa mwenyekiti kamati ya 50 50, kamati ya 50 50. Nayo hii pia vile vile utakuja kuijua kivipi, kwa sababu yawezekana katika zama tulizokuwa nazo hii leo, hasa vijana wa sasa, likawa ni neno ambalo halieleweki hivi, lakini karibu sana uweze kujua kwamba ni kwa nini alikuwa mwenyekiti wa kamati ya 50-50. Pia vile vile alikuwa mjumbe kamati ya utekelezaji UWT Taifa, hali kadhalika mjumbe mstaafu kamati kuu Chama cha Mapinduzi, na nafasi ambayo hivi karibuni tu ametoka kustaafu kwayo, alikuwa mshauri wa rais wa Zanzibar masuala ya Pemba. Huyu ninayemzungumza hapa na nipo nyumbani kwake si mwingine bali ni Dr. Maua Abeid Daftari. Na kualika naitwa Jafar Amiri Mponda, karibu sana.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania.
Naam, Dr. Maua Abeid Daftari, heshima yako kubwa sana kukutana na wewe leo.
Nashukuru sana Azam kwa kutukumbuka.
Naam. Tunapomzungumza Dr. Maua Abeid Daftari, tunamzungumza mtu maarufu ambaye ameweza kuhudumu katika nafasi mbalimbali serikalini, lakini hasa ndani ya chama. Kifupi tu tumjue ni nani huyo Dr. Maua Abeid Daftari, tupate historia yake. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Dr. Maua Abeid Daftari. Nimezaliwa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 53 hospitali ya Mnazi Mmoja Unguja,
Mashallah.
na ni mwenyeji wa Pemba. Nimesoma skuli ya Utani, nikasoma tena skuli ya Fidel Castro College, na baadaye nikapata nafasi kwenda kusomea udaktari China. Kwa hivyo niliolewa, mamangu amefariki, nina bahati kupata watoto watano, mwanamume mmoja na wanawake wanne. Mtoto wangu wa kwanza ni daktari wa macho, mtoto wangu wa pili ni pilot wa meli, na mtoto wangu wa tatu alikuwa anafanya kazi Tigo.
Hongera sana.
Wa nne ameamua mwenyewe kujifanyia shughuli zake binafsi, na watano amesoma mambo ya criminal justice. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini mume wangu amefariki.
Pole sana.
Lakini nilipata nafasi ya kuwa katika shughuli mbalimbali, labda nianze serikalini. Nilipomaliza udaktari nimeajiriwa kama daktari wa kawaida hospitali ya Chake Chake Pemba. Baadaye nikateuliwa kwa daktari wa wilaya yote ya Chake Chake, na baadaye nikapata kuteuliwa tena na rais kuwa mganga mkuu, tunaita senior medical officer Pemba, nikishughulikia masuala yote ya tiba na kinga kwa Pemba. Na baadaye nikateuliwa na rais tena nikawa mkurugenzi wa huduma za hospitali za Unguja na Pemba.
Kipindi hicho rais nani hapo Zanzibar?
Hapo tulikuwa na mheshimiwa marehemu Abdul Wakili. Sasa ukija labda Kwenye nianze na chama au nianze na unavyopenda wewe zaidi?
Fursa yako.
Asante.
Ehe, naam.
Kichama niseme tu ni kweli ni mstaafu wa kamati kuu, lakini nakotokea na mizizi ya wazazi wangu, hasa baba yangu alikuwa ni mtendaji kwenye African Association mpaka ikaja Afro Shirazi Party. Sasa nafikiri mtoto husoma kichogo cha mzee, na mimi nikaingia kwenye Umoja Vijana, lakini tulianza na Umoja Vijana, Vijana Pioneer, baadaye tukaja tukawa Afro Shirazi Party Youth League, baadaye tukaja Afro Shirazi mwanachama.
Ni kweli. Ala.
Kwa hivyo kisiasa nilianzia huko chini, lakini nikapata nafasi nikateuliwa na Mwalimu Nyerere kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa katika zile nafasi zake 15 alizokuwa nazo, na katika nafasi za siasa nimefika nafasi ya kuwa ni mjumbe wa kamati kuu kwa miaka kama 20 na kitu. Ukija kwenye upande wa kina mama ambao ndo shabiki zangu ambao walinishawishi kuingia kwenye masuala haya sana ya siasa, nilikuwa mjumbe wa kamati tekelezaji UWT Taifa kwa miaka mingi tu na mjumbe wa baraza kuu. Sasa haya nilikuelezeni ya kichama, lakini kiserikali niliteuliwa kuwa naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi, ambapo niliserve pale kwa miaka 10. Baadaye ilipounganishwa Wizara ya Mawasiliano na Wizara ya Ujenzi ikaitwa Miundombinu, na mimi nikaendelea pale. Bahati nzuri sikutoka,
Kipindi hicho cha Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi ilikuwa kipindi cha Rais
Rais Mkapa.
Mkapa.
Nilikuwa mbunge kwanza, backbench, sikuwa na cheo chochote, sikuwa waziri.
Hukuwa waziri.
Baadaye ndo nikateuliwa naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi enzi hizo za Mheshimiwa Mkapa kwa kipindi chake cha miaka 10.
Ndio.
Nikaja nikateuliwa tena kuwa naibu waziri wa sayansi, wa mawasiliano, sayansi na teknolojia. Hapo walikuwa mawaziri wengi tu, kwa sababu kwenye wizara ile waziri wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Kwa hivyo ni Mramba nimekaa naye kwenye miundombinu, Mheshimiwa Chenge nimekaa naye kwenye miundombinu, Mheshimiwa Kawambwa
Nakushukuru.
kwenye sayansi na teknolojia. Kwa hivyo nimeserve mimi kwenye nafasi ya Mheshimiwa Mkapa, Mheshimiwa Kikwete, lakini awamu ya pili ya Mzee Kikwete ndio nilipoacha 2008, ndio nilipokuwa sikubahatika kuendelea. Kwa hivyo nasema nishukuru kabisa kwamba nipata nafasi ya kufanya kazi bara na visiwani kwenye serikali, na nimepata nafasi ya kufanya kazi kwenye UWT, Umoja wa Wanawake wa Tanzania, katika nafasi hizo nilizozitaja na katika Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji, sina shaka sasa pale nilipomtambulisha kwamba leo tutakuwa naye Dr. Maua Abeid Daftari, na nikazungumza baadhi ya maeneo ambayo aliweza kuyahudumu ukiacha kuwa naibu waziri katika wizara hii ya mawasiliano na uchukuzi, lakini pia vile vile tukamwangalia kichama nafasi ambazo ameweza kupita ni nafasi nyeti, na tutayaona mengi katika unyeti wa nafasi hizo katika mazungumzo yetu hii leo. Dr. Maua, tumefahamu safari yako kielimu, familia yako, tunashukuru kutokana na hili na Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu. Lakini pia vile vile tumeona namna ulivyopita katika upande wa majukumu ya kazi na kichama. Natamani Nifahamu kwa kina zaidi katika mapote haya mawili, ukija kichama, lakini pia vile vile kwa upande wa serikali. Kitaaluma tunafahamu ni doctor by professional na umeweza kuihudumia jamii ya Wazanzibari kwa miaka mingi. Imekuwaje na uliwezaje kuingia kwenye masuala ya siasa na tukaona umepewa wizara kama naibu waziri na kuhudumu kwa miaka mingi,
Nilifanya muda kama miaka 17 kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nikiwa daktari wa wilaya, nikiwa mganga mkuu Pemba, halafu nikiwa mkurugenzi wa huduma za hospitali za Unguja na Pemba. Baada hapo hapo, kwa nini niliingia siasa? Nilishawishika tu na nilishawishiwa na wenzangu kwamba tunataka wasomi waliosoma.
na ukizingatia maji hufata mkondo kwa kuwa baba tayari.
Kwa kuwa babangu alitoka toka enzi hizo za marehemu Karume, na kwa kweli hata marehemu Mzee Karume alikuwa anafika nyumbani, tunamsaidia chai, tulikuwa tunampelekea pale.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri maji hufuata mkondo.
Naam.
Kwa hivyo nilipofika siku hizo za siasa, ushawishi mkubwa niliupata kwa kina mama Chake Chake wakati niko daktari wa wilaya.
Ilikuwaje kuwaje ushawishi huo na kina mama, na waliona nini ndani yako?
Nilikuwa nawahudumia sana kwa sababu mimi fani yangu sana ni maradhi ya wanawake na mama wajawazito.
Ala,
Sasa walikuwa wanakuja wengi kwa shida zao mbalimbali. Mara kwanza walinishawishi wakanijazia fomu, sikuwa na interest kusema kweli halali. Na walipoipeleka ile fomu, mume wangu alipojua alikwenda akaichukua akachana, tukaendelea.
kwa nini alichana?
Hakutaka niingie kwenye siasa.
Aliogopea kitu gani?
Siwezi kujua binadamu na roho yake, lakini na kwa sababu nilikuwa bado ni kijana na nafasi ya kuendeleza, basi mimi nikamsikiliza mume wangu, tukaendelea na yeye alikuwa afya vile vile na mimi nilikuwa afya, tukaendelea kutoa huduma. Lakini hawakuishia hapo, akasema kama amechana tutakuja tu ikifika muda. Na kwa kweli hakukata tamaa. Ilipofika time ya kugombea, wakaja wameshazijaza fomu tena, tujaze mara hii na wala hatazipata, maana yake hatutampa nafasi ya kuzipata.
Ndio,
Na kweli hawakumpa nafasi ya kuzipata zile fomu. Lakini tulichukua nafasi, wakamuelewesha mume wangu akaelewa na akakubali kwamba ni majukumu haya wanataka tusaidiane na wenzetu katika masuala ya maendeleo ya kina mama. Na walikuwa na imani kwamba kwa sababu nagusa sana hisia za kina mama na nafasi kubwa ya kuwasaidia.
pengine labda tutanabaishe kwa kina kidogo. Waliona nafasi kubwa ya kuwasaidia, hali ya kuwa ukiwa dokta uliwagusa moja kwa moja maisha yao kimatibabu. Huku sasa kwenye siasa walifikiri kwamba utawasaidia katika nyanja zipi? Yaani jicho lao wao liliona wapi mpaka wakachukua fomu kwa mara ya pili uende kusimamia mambo yao serikalini kisiasa?
Nikimkumbuka yule mtu wa mwanzo alionijia, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa aliko asema tunataka na sisi tupate viongozi wa kina mama.
Ala,
Kwa hivyo hapa tumepiga jicho hapa, tunaona wewe utatusaidia.
tunamuona kiongozi hapa.
Utatusaidia, kwa hivyo tafadhali tunakuomba usiache kabisa. Basi mimi nikaingia, lakini kabla hapo kumbuka kwamba mimi natoka kwenye mishipa ya siasa na nilikuwa kwenye umoja wa vijana wa Afro Shirazi Party. Tulianzia vijana Pioneer, tukaja umoja wa vijana, alafu ndo tukaja tukajiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ile nafikiri na wao iliwapa moyo kwamba naweza kuwa mtu wa msaada sana kwao, hasa katika masuala ya siasa.
Tukumbushe tena kitu kingine cha msingi hapa. Kuna mizizi ya Afro Shirazi Party, ndio hiyo ASP. Lakini kipindi hicho sina shaka kulikuwa na TANU hiyo. Ehe, na ukazungumza baada ya hapo pia ukaja kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa mtukumbushe namna mambo yalivyokuwa katika muungano wa vyama hivi viwili mpaka kupatikana kwa Chama cha Mapinduzi. Hali ilikuwaje? Kwa sababu nyie ndio wanasiasa wenyewe wakongwe.
Wakati chama cha TANU na cha Afro Shirazi kinaungana, mimi nilikuwa masomoni.
Ndio.
Nasema tulikuwa na hisia kali kidogo, maka tunajiuliza kwa nini tunaungana
Naam. Ndipo hapo nilipokuwa napataka. Yaani ilikuwa rahisi kiasi gani?
na chama chetu.
Ndio, na chama chetu.
Haikuwa rahisi, na wengi tulilia kwa sababu hatukuona tatizo kwa nini tunaungana. Lakini baada ya kuelimishwa kwamba umoja ni nguvu, tukaona sawa, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Afro Shirazi ikiungana na TANU tunaweza kupata chama chetu kizuri cha ambacho tumefikia hivi sasa CCM. Na kweli peke yako kidole kimoja hakibanji chawa, hakivunji chawa. Kwa kuunganisha vyama hivi viwili tumepiga hatua kubwa sana sana tu. Hapa tulipofika tumefika kutokana na Chama cha Mapinduzi. Sera zake zinaeleweka, maamuzi yake yanafanyika kwa mujibu wa taratibu iliyojipangia. Naweza kusema ukinishika, nasema kwenye siasa, nitaongea kwenye siasa kwamba ni chama pekee ambacho kinamjali mtu, kinajali kina mama, kinajali kila sirika, na tumejitahidi. Ni sisi ndio tuliowaingiza walemavu kwenye uongozi, walikuwa hawamo, lakini kutokana na nafasi zetu za zile za UWT tulizozipata, tukasema tuna wenzetu ambao ni walemavu, lazima na wao tuwape nafasi waingie. Na kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati tekelezaji ya UWT. Kwa hivyo tuliangalia na maeneo yale. Tunashukuru leo kila inapotokezea nafasi wenzetu hawa nao wanafikiriwa. Niseme chama hichi kimepata heshima kubwa. Tutagombana lakini hatupigani. Tunarekebishana pale ambapo panahitaji marekebisho kwa kusemana. Tunasemana vizuri sana kwenye chama chetu, lakini hakina ubaguzi kwamba labda tumtie mke wa fulani, shemeji yake fulani ndio apate cheo. Hapana, tunaenda kugombea huko huko tunakogombea. Wakikuchagua huko unaingia. Hapo ndo tulipofika. Nasema ni kitu kizuri,
Huyo ni Dr. Maua Abeid Daftari. Tuko naye leo tukiyapata mengi katika safari yake ya uhudumu wake serikalini, lakini pia vile vile ndani ya chama. Tunaona kina mama wakiweka matumaini yao kwako, na kweli ukatoka kwenye uhudumu wa masuala ya afya ukaingia serikalini. Ilikuwaje kuwaje? Kwa sababu ulikuwa ni mchakato tu wa kuchukua fomu. Tunaona shangwe zile zilivyokuwa na kusema kwamba hapana, safari hii fomu hizi hazichanwi na mwenyewe zitafika. Ilikuwaje baada ya hapo na safari yako iliendeleaje?
na ni kweli uchaguzi tulifanya vizuri sana na nikapita, kwa sababu fomu hazikuchana mara ile, na nikapata nafasi kuwa mbunge.
Hongera sana.
Nikawa mbunge viti maalum, nawakilisha kina mama Pemba.
Lengo limetimia.
Lengo limetimia, niko pale kuwakilisha mawazo yao, shida zao, matatizo yao. Lakini wakati ule ule na mimi nilikuwa kwenye UWT, chombo ambacho ndo tunachosokota na kupika, kupakua wale watu tunaowahitaji kwenye na mama. Kwa hivyo niseme nini? Niseme it's a blessing in disguise au ni nini?
It's a blessing.
It's a blessing.
Ndio.
It's a blessing. Kwa hivyo ni bahati nzuri nikapata nafasi, nikateuliwa kuwa naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi.
Yeah.
Kumbuka kama mimi fani yangu ni udaktari.
Ndio. Kwa daktari.
Sasa ukija mawasiliano na uchukuzi Ni kitu tofauti kabisa na kukijua sikijui. Kwa hivyo nilikuwa na challenge kubwa sana ya kujifunza. Ninapozungumza mawasiliano ni kitu gani? Unapozungumza uchukuzi ni kitu gani? Challenges zilizopo ni zipi? Nini kinatakiwa kifanyike? Kwa hivyo nilipata mwanzoni mwanzoni nilipata kwanza wakati mgumu kidogo wa kujifunza. Siasa kubwa nilikuwa naitumia ni kuwa very close na ma-DG wale wote, kwa sababu mawasiliano na uchukuzi institutions nyingi zimo mle, nyingi tu. Wakati tunaingia kuna uchukuzi wa mabasi yale ya Ratco, yale yanayokwenda kwenye mikoani, mikoa karibu 18 sijui kulikuwa na usafiri wa mabasi uko chini yako, usafiri wa reli uko chini yako, reli ya Tazara, reli hii ya kati, usafiri wa anga uko chini yako, mambo ya posta yote yako chini yako, usafiri wa majini yote yako chini yako. Kwa hivyo hizo peke yake ilikuwa ni somo tosha. Kwa hivyo nilichukua muda kujifunza kila pahala, na nashukuru kwa sababu nilijifanya mimi niko chini kidogo kuwapa wenzangu nafasi wawe approachable, nilikuwa approachable, wanaweza kunifika wakati wote na nilikuwa nafika wakati wote. Kwa hivyo likitokezea jambo lolote kwenye wizara yangu, mtu wa mwanzo nilikuwa napewa mimi information, kwa sababu I was closer to them. Na hilo ndio lilonisaidia mimi kujifunza institutions zote ambazo zilikuwa chini yangu.
Asante sana na hongera pia katika hilo. Turudi kwenye familia kidogo na kuyajumuisha yote, kwa sababu tunafahamu ulikuwa mke, ulikuwa mama, lakini pia vile vile kuna jukumu lingine hili la naibu waziri, tena kwenye wizara yenye mambo lukuki. Uliwezaje kuyafanya yote haya katika wakati mmoja, pengine bila kuwa na kikwazo chochote? Mambo yalikuwaje?
Kwa kweli ukitaka uwe mke bora lazima uwe karibu na mumeo. Kwa hivyo lazima hata kama una mambo mengi, lazima utenge nafasi umjali kwamba naye yupo. Sikiliza na yeye ana shida gani, mnakaa naye mnazungumza. Kwa hivyo lazima katika shughuli zako zonazo unatenga a percentage ya time kwamba this time tunakaa kama familia, tuna sort out matatizo yetu ya kifamilia, na yeye anapata at least moyo wa kusema kweli mke wangu ana majukumu mengi, lakini na mimi nikimhitaji nampata. Hapo tunapata harmony kwenye ndoa. Lakini na watoto lazima uwajali, kwa sababu lazima ujue wanaendeleaje kwenye masomo yao, wana changamoto zipi. Sasa mengine unaweza kumwachia baba ukamwambia haya, kaa naye wewe, haya nitafanyia mimi. Kwa hivyo ushirikiano ukiwepo katika familia mnaweza kwenda vizuri sana, na mimi hilo sikulikosa, lazima niseme nashukuru.
Ushirikiano ukiwepo katika familia
Unaweza kufanya lolote lile.
Na mtazamaji, ni Dr. Maua Abeid Daftari ndio tuko naye katika siku hii ya leo. Kama ndo kwanza wafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Zumari, na nikukumbushe tu Dr. Maua Abeid Daftari yeye ni mstaafu aliyehudumu katika nafasi ya naibu waziri mstaafu Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi. Moja kati ya nafasi ambazo Dr. Maua Abeid Daftari ulizihudumu ni kupitia kamati ya 50-50, ulikuwa mwenyekiti nakumbuka. Kwa mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Zumari, kamati hii ya 50-50 ndiyo ambayo pengine leo hii tunajivunia kuwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan katika nafasi aliyokuwa nayo, si nyingine nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kivipi? Dr. Maua atatuambia. Hiki ambacho tunakishuhudia leo ni miongoni mwa yale ambayo mmeyaasis kupitia kamati hii ya 50-50, kamati ya 50-50. Na
Kwanza nasema nimefurahi sana sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Patikana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzetu, kwa sababu huko nyuma katika kamati zetu za tekelezaji za UWT taifa, principle yetu ni kwamba tuhakikishe wanawake tunaingia kwenye decision making
Ilikuwa mikakati yenu
maalum, na tukaunda kamati yetu ya 50 kwa 50 tunaita kwamba tunataka anapoingia mwanamke na mwanamume aingie. Na tukajadili sana, tukafanya makongamano, tukawaalika wenzetu mbalimbali. Na wakumbuka wachache, alikuwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Kairuki na wengine wengi tu tulikuwa nao, tuliosaidiana nao katika kufanya mikakati, tufanye nini ili idadi ya wanawake wa kwenye decision making waweko wengi, kama hapana budi tufikie 50 kwa 50. Tukajadiliana, tukafika pale tukasema tuweke mikakati. Rais akitoka akiwa ni mwanamke au mwanamume, basi makamu awe mwanamke. Hili lisenge
miaka gani hiyo nakumbuka?
miaka ambayo Mheshimiwa Jakaya Kikwete alikuwa madarakani, na tunamshukuru sana kwa sababu alitusaidia sana na kweli ili kamati ilifanya kazi vizuri sana, ikashirikisha wanawake wa institutions mbalimbali, legal lawyers, women lawyers wako, business people wengi tu. Tukajadiliana sana tu, tuliuacha ule ushughuli wetu wa chama, tukasema si hapa tunataka tujadili nafasi ya mwanamke katika decision making.
Kipindi hicho mlihisi kuna jambo fulani kama kina mama mnalikosa, na ni lipi?
Kwa sababu tulikuwa tunaona kama tusipojitetea wenyewe tukaonekana kwamba lile jambo tunalitaka, hao wengine waliokujua hawataweza kutusaidia kiasi hicho tunavyotaka.
Kwani mama mlikuwa mtetewi?
Tunatetewa, lakini tunataka tuone hasa tunatetewa kwa vitendo. Tunashukuru, na ni nchi pekee ambayo inajali wanawake Tanzania, na ni kwa sababu ya viongozi wetu. Sisemi kwamba hao wa nyuma hawakufanya, lakini Mheshimiwa Mkapa kafanya kwa sehemu yake, Mheshimiwa Kikwete kafanya kwa sehemu yake, na hao waliobakia na wao watafanya kwa sehemu yao. Lakini tunashukuru kwa kumpata Mama Samia Suluhu. Nataka tu niwakumbushe wale kina mama tuliokuwa wote tukihangaika tukisema lazima jamani 50-50 iwepo.
Tutajie majina kidogo ya hao kina mama bwana.
Ndio nimekukumbusha wajumbe wetu walitoka kwenye kamati tekelezaji, Ummy Mwalimu alikuwepo, Mheshimiwa huyu waziri wa TAMISEMI,
Ummy Mwalimu huyu waziri wa TAMISEMI sasa hivi, kumbe kaanzia mbali.
nani huyu Mheshimiwa Kairuki na wengine sio kuwakumbuka, labda ni uzee unaingia, lakini tulikuwa wengi, si kidogo sana, na tulikutana mara nyingi sana kujadili masuala haya, tufanye nini mara hii uchaguzi ukija na sisi tuwemo. Kitu cha mwanzo tutizame level zote kuanzia juu mpaka chini, na halafu zaidi tupeleke watu ambao ni competitive. Tukiwapeleka kule tukiwauza, kina mama watahusika. Sasa na sisi tuko huko kwenye kamati kuu, Mama Anna Abdalla alikuwepo, Mama Anna Makinda alikuwepo, Mama Zakia Meghji alikuwepo. Kwa hivyo sisi as a caucus wasema hapo tukubali kwamba na sisi tutie nguvu zetu, mambo yetu yapite. Kwa hivyo tulifanya hiyo kazi.
Naam, mnajisikiaje sasa ile misingi ambayo mliiweka leo hii mkiwa mnaona ua linachanua pale tena kiongozi wa nchi?
Na yeyote atakayekwenda kinyume na huyo ni kwamba unakwenda kinyume na wewe mwenyewe na mawazo yako uliokuwa nayo. Usingemsaidia kama hutaki aweko pale. Tumemsaidia mama vizuri sana na tumefurahi sana kupata yeye. Sasa kina mama tunatoa wito tumuunge mkono. Hamna kugombana, ni kumsaidia Mama Samia. Tukiona kuna jambo haliendi vizuri, tusinyamaze, tumtone ajue mwenyewe ana vyombo vyake atavitumia, atajua kama ni ukweli si ukweli, lakini tusiache mambo akaharibika tukamwacha mwenzetu akaharibikiwa. Sisi tuko naye bega kwa bega, hilo nakuhakikishia.
Haya, hiyo ndio kamati ya 50-50.
Imetufikisha hapa tulipo, na kamati hiyo enzi hizo ilikuwa chini ya uongozi wake Dr. Maua Daftari, yeye akiwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Tumeona ukiingia katika siasa ukianzia chini kabisa kwenye ngazi ya vijana huku kwenye kata huko, lakini ni msomi, pengine tulifikiria ungeanza moja kwa moja kwenye ubunge huku. Nini ulichokifikiria ukaona kwamba hapana, nianzie huku chini na niende juu, badala ya kuanzia juu, hali ya kuwa ulikuwa na fursa hiyo kwa kuwa tayari ulikuwa msomi?
Nadhani tunajifunza sana kwa wenzetu wa chini na wenzetu wa juu kabisa. Najua mimi ni msomi, lakini kule nilitoka ni kijana. Kijana unampika kwa maadili na kila kitu. Ndio tulivyopikwa sisi umoja wa vijana. Umoja wa vijana tulikuwa nao sisi ulikuwa kama ni shule peke yake kabisa, na sisi tutapika wenzetu na tumewapika wapo. Kwa hivyo nafasi yangu mimi kama ni msomi, nahisi nitaisaidia sana nchi yangu, kwa sababu nina idea sitoka huko, lakini at the same time na ujuzi wangu nilionao ambao naweza kuutumia kusaidia nchi yangu. Kwa hivyo sidhani nchi yangu kama inaweza kupoteza chochote, kwamba siasa naijua, nimefunzwa toka nikiwa mdogo, lakini wakati ule ule ujuzi wangu nilionao naweza kutumia kuchanganya haya mambo mawili tukaenda. Lakini na unasaidia sana kwa sababu unakuwa unajua mambo mengi. Unajua unakaa na wananchi, unajua wananchi shida zao. Umepikwa kwenye umoja wa vijana huwezi ukabadilika. Mimi nimeingia siasa kubwa zile kwa kutiwa na Mheshimiwa Nyerere.
Kivipi na ilikuwaje?
Aliniteua katika nafasi zake 10. Niligombea ujumbe wa neki, majina alipokuja jina langu halikurudi, mimi nikaona sikupata. Nikaendelea na kazi zangu za udaktari kama kawaida, as if nothing has happened. Baadaye tu tukapigwa simu, we hongera, hongera, imekuwaje? Ah, umeteuliwa, mzee Nyerere kakuona. Sasa alhamdulillah, nashukuru. Lakini mwalimu katufunza mengi.
Kwa hivyo safari yako ya siasa kumbe imeanza tangu enzi za Mwalimu,
Ndio
na unakumbuka yepi ya busara na faraja ambayo aliwahi kukuambia Mwalimu katika zama zozote zile, aidha za wakati wa ujana, aidha za wakati wa familia, unazokumbuka tuweze kufaidika kwa maneno hayo ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
mimi nakumbuka siku moja tualika Chamwino kwenye chakula cha mchana Dodoma. Nilikuwa mimi na marehemu Dr. Omar Ali Juma. Akanambia, Dokta, karibu. Sasa umepata nafasi ya neki na we ni daktari, utabidi mambo hayo uya manake umeja huku na huku, uyapime namna utakavyo kwenda naye.
Uyapime.
Utaenda vipi? Nikamwambia tutakwenda kama alivyokuwa mnakwenda nyinyi wazee, na tutajifunza kutoka kwenu, lakini tutaendelea na shughuli zetu za kazi zetu. Mpaka baadaye tena siasa iliponoga, tukaambiwa tuchague baina ya siasa na kazi. Wakati nina level ya ukurugenzi, nikaamua nichague kama baina ya ukurugenzi na kuingia kwenye siasa, huduma za hospitali Unguja na Pemba.
Hapo ulikuwa mkurugenzi wa
Mimi nikachagua kwamba nimeshahudumia wananchi vya kutosha, nataka nikae kwenye siasa. Kwa hivyo nika opt kwenye siasa, kwa sababu ilikuwa ni toleo la serikali lile ya SMZ. Ukiwa kwenye siasa huwezi kuchukua level ile nilokuwa nao mimi ya ukurugenzi, inabidi uache. Kwa hivyo nikaacha ukurugenzi na nikaingia kwenye siasa.
nini ambacho unakumbuka ndani ya uhudumu wako kwenye Chama cha Mapinduzi na nafasi zote za uongozi ambazo uliweza kuzipitia, ambazo ukizikumbuka zinakufurahisha, zinakupa faraja kwa kusema kwamba kwa hiki ndani ya chama kwangu mimi nimefanikiwa na faraja kubwa?
Ninachokifurahia hasa kwenye chama changu ni kwamba tuna uhuru wa kutoa maoni yetu. Sio mtu mmoja ndo anasema lile lile analolitaka yeye na nyinyi mnafuata. Hapana. Tunapewa nafasi, tunajadili, na wewe ulilo nalo unasema, hata kama silo, lakini wenzako wanakukubalia. Manake kuna wachanga, kuna wapevu, na tunapata kujifunza na kwa wengine tofauti na watu wenye vyama vingine. Ni tofauti kwa sababu tunafanya maamuzi, tunafikia maamuzi ya consensus kwa pamoja, baada ya kujadiliana, liwe hivi, limepita, limepita. Kwa hivyo unafurahia kwamba katika decision iliyofanywa na mimi nilishiriki, au katika hili tuliloamua na mimi nilishiriki, kwa sababu mnapewa nafasi na wewe ukitaka kusema useme. Sio anasema mwenyekiti peke yake anaamua mwenyekiti peke yake, hapana.
Kwa hiyo hili jambo wewe kwako lilikuwa linakupa faraja sana.
Sana. Na halafu huzuii kusema. Ulichonacho chochote utasema, hata ukienda kwenye kamati kuu utasema, kuna jambo la kukwaza utasema, kuna mtu kafanya sivyo utasema. Tuna uhuru wa kusimama kwenye chama chetu, tofauti na kwengine. Hilo mimi linanifurahisha. Kwa hivyo nikiwa na la kwangu linanikereketa, nalisema mbele ya mwenyekiti, watani correct kama sio sawa, lakini si nimesema, naondoka roho safi.
Sawa, na ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo zilikupa wakati mgumu kipindi hicho ndani ya chama?
Sisi kule nyumbani tulipoanza hizi siasa, wengine walikuwa hawataki wasomi kuingia kwenye chama, walitaka wenyewe tu hapa. Aha. Lakini tukapata wazee ambao wanaona mbali, kina mzee Mwinyigogo, kina Moyo siku hizo kabla hawajabadilika, alafu baadaye wakaingia siasa nyingine. Wale ndo walitusaidia sana kutufunza sana. Sasa tulipokuja huku tukapata kina mama Mongela, wakatusaidia mama Anna Abdalla, na wao wako kwenye siasa, ukitaka ufanikiwe fanya hivi, pita hivi, pita hivi. Kwa hivyo tulikuwa na mentors wengi wakitusaidia tuweze kufika kule tunataka kufika, ili uwe vizuri, hichi usifanye, hichi usifanye. Hata ukiingia kwenye bunge wanakwambia kabla hujasema jifunze kwanza, unataka kusema nini, eka hoja yako vizuri, uelewe lile unataka kuliuliza au lile unataka kulisema, mchango wako ndo useme, si ruke tu na kwenda kusema afu unakwenda astray, unaweza kupoteza imani na wale wanaokusikiliza pia.
Ni Dr. Maua Abeid Daftari. Tunazungumza naye leo katika kipindi hiki adhimu kabisa, kipindi cha Zumari, na tunazungumza naye mengi. Nikukumbushe katika moja kati ya wizara ambazo alizihudumu na ndio aliyostaafu kwayo ni alikuwa naibu waziri katika Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi. Aliyafanya mengi. Je, ni yapi na kulikuwa na changamoto gani kwenye upande wa wizara alizokuwa amepitia na hasa wizara hii ya mawasiliano na uchukuzi? Tumetoka kwenye chama sasa, Dokta, turudi kwenye upande wa serikali. Ndio.
Nakushukuru. Kama nilivyokueleza, mimi nimehudumu kama naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi, naibu waziri wa miundombinu, halafu naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia. Obviously changamoto kwenye wizara ni nyingi zikuweko. Kwa mfano, wewe unataka ufanye jambo la kuleta maendeleo ambalo na wenzako wanalitaka, lakini snag inakuja, budget haitoshi. Unaona? Kwa mfano, tulipokuwa mawasiliano na uchukuzi, sakala kubwa tuliokuwa nayo nilikuwa usafiri wa majini. Usafiri wa majini hatuna namna kutokezea ajali namna gani tunahudumia kwa wepesi, bajeti hazitoshi kufanya hichi na kile kinachohitajika.
Ukija kwenye vyombo vya usafiri viko katika hali ngumu, matengenezo duni, pesa hazitoshi kutengeneza, kila mmoja sungura huyo anataka apatiwe kipande kipande. Lakini nachokiona na namshukuru marehemu JPM, maziwa yote Lake Victoria, Lake Nyasa, Lake Tanganyika, kuna vyombo vya usafiri. Hata kwenda Mafia kuna vyombo vya usafiri, mmetengenezwa meli nzuri za kisasa. Mimi nilitamani wakati tu niko pale tungekuwa navyo vile vyombo, kazi zetu zingekuwa nyepesi sana. Siwezi kusema alipata wapi pesa, hapana, sijui, lakini nasema tu enzi zile hata ndege zilizokuwepo, tulikuwa na videge vidogo vidogo, tukaingia kwenye ma privatization, videge vikauzwa na viko vinasaidia vile videge, lakini sera mshaipitisha imepita, videge vile vikauzwa, tukawa hatuna ndege. Lakini sasa namshukuru JPM, tuna ndege ziko tele, alhamdulillah rabbil alamin. Amesaidia sana kupunguza mzigo. Lakini nije kwenye masuala ya search and rescue, tulikuwa na dhiki sana.
Masuala ya
Search and rescue, kama kiboti kimezama, unawapataje watu kuokoa? Lazima uwe na facility ya communicate. Ndio maana ukaona ule mnara wa Magogoni uliojengwa ule, kazi yake kubwa ni kuangalia masuala ya usalama wa usafiri majini. Najidai mimi kwamba ule niliutafuta mimi ule wa Magogoni ule
wa Magogoni huu ambao tunauona ilikuwa ni zama zako na wewe ndio umeshiriki kupatikana kwake.
unauona ule Kabisa.
Hongera sana mama.
Wakati tumekwenda kwenye mkutano wa International Maritime Organization Uingereza, nikaenda kumuona yule anayehusika mkurugenzi mkuu kwamba kwangu nina dhiki hii, unanisaidiaje kutatua dhiki hii? Akanambia tutakusaidia kwenye masuala kujenga mnara ambao utaona na mtaweza kucommunicate, kwa sababu vyombo vya baharini vyote vina mawasiliano. Hiyo naweza nikasema ninajivunia. Lakini la pili, nyinyi mnasema mkongo mkongo mkongo, mnajua nani kauleta?
Huu mkongo wa taifa huu.
Naam.
Ala. Usiniambie mama mkono wako huo.
Ndio huo mkongo wa taifa. Mpaka kufika hapa niliuchokoza mimi nilipokwenda kwenye mkutano Egypt. Kwenye mkutano wa mawasiliano nchi zote zinakutana, halafu kama kuna exhibitions zinakuwepo, tukaona zile exhibition. Nikapenda mimi mawasiliano haya yanatusaidia sana. Mi kule kwetu sina, ninafanyaje? Nikachukua juhudi kama nipelekee, nikaonana naye Secretary General wa ITU, International Telecommunication Union, nataka hichi kifike Tanzania. Akanambia sawa, akaniunganisha na makampuni mawili, tukakaa tukazungumza, tukafahamiana. Lakini huku nazungumza na waziri wangu, kuna hichi kuna hichi, unasemaje? Sawa. Tulipokuja hapa
Ambapo waziri wako kipindi hicho alikuwa
alikuwa
Mzee Mwandosya.
Mwandosya,
Okay.
alafu baadaye wakaja kina Mheshimiwa Chenge Nangeni. Kwa hivyo baadaye sisi tukafikiria wenzetu tupo hapa, lile ombi letu wameliacha, maanake likuja hapa likapelekwa official, kwa sababu ukienda kwenye mkutano wowote ule, make sure you have something na wewe, sio unakwenda unasikiliza tu, nchi yako lazima ifaidike. Kwa hivyo niliporudi nikasema nimekutana na huyu na huyu, tumekubaliana 1 2 3, naomba basi officialize. Kwa hivyo mheshimiwa katibu wangu mkuu alikuwa msoma siku zile, aka officialize kwamba sisi tunataka ile jambo, tunaomba lina mawasiliano, kama mnaweza kutusaidia. Likaenda ITU, wakatujibu sawa. Sasa wao wanataka wawekewe, waje wafanye feasibility study, tuwapatie nyumba na usafiri.
Basi yaliyobakia yote yatakuwa juu yao. Na kweli walikuja wakafanya feasibility study, tukapatia nyumba, wakesha akarudi akaenda akatengeneza ripoti, wakaileta ripoti ikawa endorsed, ikakubalika kwamba na hichi jambo kiliende, ikapitia serikalini, na shukuru serikali kuu ikakubali ili jambo likawa, na ndio tukatafuta funding sasa. Funding ikatafutwa, ikapatikana, tukajenga Kongo.
Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, huyo ndio Dr. Maua Daftari, na sina shaka kupitia Mkongo wa Taifa ni miongoni mwa vitu ambavyo anasema yeye anajivunia kwa sababu ni vitu ambavyo vimepita mikononi mwake akiwa katika Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi. Kwa uchache tu, zipi faida za Mkongo wa Taifa
Mawasiliano yake ni mepesi, halafu unachukua uzito mkubwa kuliko haya mawasiliano ya siku hizi tulikuwa tuna matatizo ya mawasiliano, lakini tulipoanza privatization tulianzisha sisi pale, tukapewa hiyo kazi.
ya kipindi hicho?
Sera hii imeshawekwa, serikali inataka tu privatize TTCL. Tulikuwa wagumu
Wagumu kivipi?
kwa sababu tuliona kama kampuni yetu itanyang'anywa, na hasa wenyewe watu wa TTCL walikuwa hawataki kabisa kuwa privatized kwa sababu waliona wenyewe wao they can do everything. Lakini kweli tumeprivatize tukapata mobile system, lakini yule alokuja alifanya zaidi ya mobile. Mambo ya mikongo mikongo hiyo hata hakuyashughulikia sana. Ulikuja Tritel, alafu zikaja na nyingine na nyingine na nyingine, mpaka sasa hivi tumebakiwa na Zantel na Tigo na Voda, wanauza wakiuziana. Lakini huu mkongo ni njia nzuri ya mawasiliano na nyepesi.
Lipi la zaidi ambalo twaweza kusema ni katika ziada ya yale ambayo unajivunia wakati ukihudumu katika wizara hiyo ya mawasiliano na uchukuzi kama naibu waziri?
Ni mashirikiano mazuri niliyopata na mawaziri wangu mbalimbali niliokuwa nao, maanake hakuwa mmoja, kwa sababu tumepitia mbali, lakini mashiriki
Unaweza ukatukumbusha kwa majina mawaziri hao nao wajisikie umewakumbuka?
ni Mheshimiwa Mwandosya nimefanya naye kazi, Mheshimiwa Chenge,
Andrew Chenge huyo
Andrew Chenge, Mheshimiwa Basil Mramba nimefanya naye kazi, Mheshimiwa Kawambwa, Mheshimiwa Peter Msola. Kwa hivyo hao wote nashukuru sana, lakini nashukuru zaidi kwamba wizara hii tulipata support sana ya rais. Tumeweza kufanya mambo yote hayo kutokana na mwenyewe rais, naye alikuwa anatupa msukumo, anataka masuala tuende kileo. So ukipigia simu halo, mpaka mtu akiitikia kwa siku ya tatu ndo unaenda kuisikia. Na sasa bibi yako alioko Tarime kule unampigia tu, au yeye anakupigia, pesa zimeniishia nitilie. Unaona mpaka pesa unatilia kwenye na hino kwa simu tu unazipata. Si maendeleo hayo?
sana.
Lakini kubwa zaidi ndo nilifurahia kwamba zile proposal tulizokuwa tunazipeleka nazo zinakubalika. Kwa mfano, tumetengeneza regulators wa kuregulate masuala ya mawasiliano, masuala ya maritime authority. Kwa hivyo tuna TCRA, tuna TCAA na control mambo ya aviation, wana regulate wenyewe watu wa usafiri wa anga.
Mmeasisi nyinyi hayo
Sisi ni tuliasisi, na hilo jengo hilo lililopo pale, lilo jengo la TCRA Tower, lile ni initiative ya kwangu na muulizeni alokuwepo.
mawasiliano tower.
Namwambia nyinyi kila siku mnaenda kukodisha nyumba, na ilikuwa nakumbuka ilikuwa pale penye junction pa mnatoa a lot of money kodi. Why don't you have your own building ambayo mtakaa comfortably, mmeenea na zana zenu, mnakaa vizuri. Tunaogopa? Mbona hapana cha kuogopa, msiogope, you can always try. Nendeni, mkikwama nambieni, mimi nitakwenda kumwomba waziri wangu, nitamshauri atakubali. Na kweli nikamshauri rais, waziri, sasa it's high time Hii institution inapata hela ya kutosha, badala yake tuna contribute kwenye barabara, pesa zao watumie wajenge jengo lao. Jengo limejengwa
No, kwa hivyo leo hii wanahabari, viongozi waandamizi wa media wakipanda kwenye lile ghorofa kwa lifti na kiyoyozi kilichomo na mazingira yalivyokuwa mazuri, ni mkono wako mama.
kabisa. Naam,
Hongera sana.
najivunia.
Hongera sana.
Na wakipanda lile linaloongoza ndege Kimagogoni, imo effort yangu mle.
Ndio.
Wakisafiri salama kwenda na kurudi bila matatizo kwenye ndege, wanakuwa regulated vizuri, ni mkono upo. Mimi sisemi najivunia mimi, najivunia mimi na mawaziri wangu walikuwa wakinisaidia na rais wangu waliokuwepo kwa vipindi vyote.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana kwa kweli. Mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni matumaini yangu haya yote tumekumbushwa leo na yule ambaye alikuwa na dhima ya kuweza kuyasimamia haya wakati ambapo serikali ilimwamini kwa nafasi yake kwamba anaweza kulitekeleza hili. Hukufikiri siku moja Dr. Maua Daftari kuja kuwa waziri wa afya kwa kuwa una taaluma ya udaktari kwa kipindi hicho?
Wala sikuwa na ndoto hizo.
Kwa nini hali ya kuwa una taaluma ya udaktari? Wala hukupata kusikia tetesi kwamba bwana atachaguliwa waziri wa afya?
Hapo nikwambie, nilipoteuliwa kuwa naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi, machozi yalinitoka kwanza, kwa sababu nafikiria kitu kile cha mawasiliano na uchukuzi mimi sikijui, sijakisoma. Nikasema nitawezaje kufanya hili jambo? Lakini baadaye nikajipa moyo, nikasema kwani hao waliokuwepo wamefanyaje? Wamefanya vipi? Basi nikajipa moyo na wenzangu wakanipa moyo, you can do it. Kweli tumeweza, tumeyafanya yote tuliyofanya. Lazima watu wa appreciate kwamba mambo yamefanyika, serikali imefanyika kwa kipindi tofauti. Mzee Mwinyi kafanya muda wake, Mzee Mkapa naye kafanya kwa wakati wake,
Na Mzee Jakaya,
Mzee Jakaya kafanya kwa wakati wake, JPM naye kafanya makubwa kwa wakati wake, na inshallah Mwenyezi Mungu amjalie Mama Samia naye atafanya kwa wakati wake. Wote wana deserve appreciation. Kwangu mie na
unafurahikiaje maisha ya kustaafu? Hujamisi kukaa ofisini hivi?
kumisi na misi lazima niseme, lakini naji keep busy kusoma vitabu, kujishughulisha shamba kidogo,
Unalima nini shamba huko?
machungwa, maembe, lakini at the same time napata nafasi kusomesha wajukuu. Hapa nataka bibi nifundishe, nisaidie. Haya, njoo. Tunakaa, tuna solve problem zake. Haya, anza wewe, unaonaje ni hivi? At least najisikia kwamba nina furaha, niko free.
Mashallah,
Alhamdulillah rabbil alamin. Na nimefanya kwa wakati wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
hongera sana,
Nawaombea viongozi wangu wote walioko madarakani, Mwenyezi Mungu awajalie wasel salama. Inshallah nchi yetu iendelee. Sisi tunataka maendeleo. Basi
shukran sana. Ni kipindi pendwa, kipindi aushi, kipindi cha Zumari. Sina shaka ni mfuatiliaji mzuri wa vyombo vyetu hivi vya habari vya Azam TV, UTV na vinginevyo. Unajivunia nini kwa vyombo hivi vya habari binafsi tu, tutanabaisha
kwanza nikupeni pongezi Azam. Mnafanya kazi nzuri za kuelimisha umma. Mko wazi, hamna upendeleo, halafu mnajituma. You go extra mile.
kivipi extra mile?
Kwa sababu mnakuwa ni watu wa kujiongeza. Mlipoanza si mlianza kidogo, lakini mbona sasa mko kila pahala? Azam iko kila pahala. Na watu ikifika time wenye michezo yao huambii kitu, wameshatega, wanasikia michezo yao. Wenye kupenda mpira kama hawaendi kwenye nanino, mnaonyesha watu wanafurahi nafsi zao. Dogo hilo ni juhudi zenu.
Na nchi yetu Tanzania twaitakia
Mpe shukurani mkurugenzi mkuu na mwenye miliki, tunashukuru kwa sababu raha ya mtu akifanya kazi anataka wenzake wamuone kama anafanya.
Mwalimu Tanzania
Sitaki nimseme mtu vibaya, lakini kipindi cha nyuma unaweza ukaenda ukafungua hichi ukafungua hichi, wala usionekana wala nobody bother, lakini nyinyi kila pahala mpo,
Na ndio maana Zumari leo limekuja kwa Dr.
wala sikutegemea kama mngekuja kwangu, kusema kweli halali.
Maua. Asante sana kwa yote tuliyoyazungumza. Kipindi hiki cha Zumari kinakupa nafasi sasa, ya kuweza kuzungumza japo kwa dakika 2, kuweza kutilia mkazo kile ambacho unakihisi wewe kwamba kwa wakati huu unaweza ukaongea na Watanzania na wale wanaofuatilia kipindi hiki cha Zumari kwa ujumla.
Sasa hivi vijana tunao, alhamdulillah, tunashukuru viongozi wetu kuwapa nafasi vijana na wao waongoze, lakini na wao tuwaombe wakipata nafasi wajifunze wenzao waliotangulia, wasione ni tabu, ni wenzao, wazazi wao tu wale. Una jambo unataka kulijua zaidi, wasijisikie vibaya, waende tu wakaliulizia. Wana mchango watapata, pengine hawezi kukosa kwa mtu mzima hawezi kukosa jambo la kukupa la kukusaidia katika kuendesha shughuli zako. Ukiweza kuwashirikisha kwenye madogo madogo, na wao watajisikia they are part of the process. Nitaka kusema haya.
Hayo ndiyo maneno ya dhahabu ambayo yanafunga kipindi chetu cha Zumari katika siku hii ya leo. Niseme asante sana kwa muda wako Dr. Maua Daftari kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Zumari hii leo. Kila lilokuwa na mwanzo, mtazamaji, halikosi kuwa na mwisho. Mwisho wa kipindi hiki cha Zumari ndio maandalizi bora na mazuri kabisa ya kipindi kijacho. Kwa leo nilikuwa naye Dr. Maua Abeid Daftari na mimi ni Jafar Amiri Mponda. Kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.